So I just want to assure this great nation of ours, including the great people from Marsabit, that we are going to change our nation. Wale ambao walikuwa wananiita majina, kuna siku watakuja kusalimu amri, si ndio? Yes. Wengine waliniita Zakayo, sijui Zakayo. Sasa hiyo Zakayo waliniita, si watu vijana 640,000 wanafanya kazi kwa affordable housing? Si tunajenga soko 500 Kenya? Si tunajenga hostels ya vijana wetu 180,000? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si walikuwa wanasema haiwezekani mambo ya kilimo. Niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha kilimo, wakasema ati ni uongo. Leo mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Mahindi tulikuwa tunazalisha milioni 40, sasa tunazalisha milioni 70. Bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50, sasa ni 120. Tuendelee ama tuendelee? Si tunaelewana? That's what we are doing. Na hivyo ndivyo Kenya inabadilika. Niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha hii dunia yetu. Unajua tumekuwa tukiongea kwa mfano hapa Bomas of Kenya. Tulikuwa tunaongea tutajenga hii KICC ilijengwa 1972. Tumekuwa tukizungumzia kujenga Bomas of Kenya for the last 30 years. Mimi nawahakikisha Bomas of Kenya mpya iko tayari. Na itasonga, itasonga, itasonga hii Kenya. Airport yetu hapa ilijengwa sijui 1972. Tulijaribu kujenga ingine, wakaleta kelele nini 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 nini, mpaka saa hizi airport yetu iko canvas kwa tarmac. Tuko na aibu nyingi, lakini nataka niwahakikishie mwezi huu wa 7 tunaanza kujenga airport mpya, na tuko na vile na pesa ya kujenga hiyo airport, kwa sababu tunataka kubadilisha Kenya bwana. Kenya lazima inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Haibadilishwi na matusi, haibadilishwi na kuitana majina, haibadilishwi na hiyo fitina ingine yote. Nasikizeni, hawa ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na sisi ni watu wako chini sana, wako chini, wako down. Sikizeni niwaeleze watu wa Marsabit, tunaelewana? Yes. Lakini wacha niseme kuna mambo gavana wenu, na nimeongea na hawa viongozi wote. Nimeongea na hawa viongozi wote na tumekuwa tukiongea mambo ya Marsabit, vile tunapanga mambo ya Marsabit. Kuna maneno kama manne hivi ya muhimu mumeniuliza. Jambo la kwanza ni barabara zenu. Pale barabara zenu. Mnajua kuna barabara tulioanzisha hapo before the last election. Barabara ya Marsabit kwenda Segel. Hiyo ya Segel ilikuwa imekwama. Mimi nimelipa shilingi 1.4 billion kukwamua hiyo barabara na kuhakikisha kwamba inakamilishwa. Tuko na barabara vile vile iliyoanzishwa ya Segel Maikona mpaka ifike na Sparrows ya town, pia ilikuwa imekwama. Nimetoa shilingi 1.8 billion kukwamua hiyo barabara na kuhakikisha kwamba tutaikamilisha. Na barabara za town hapo Maikona hiyo tutaitengeneza. Tuko na barabara ambayo ilianzishwa ikakwama pia ya kutoka Oda kwenda Bute mpaka Tanaba. Tanaba, si ndio? Contractor amehangaika hapo. Na kwanza huyo contractor alikuwa msumbufu sana. Sasa nimesema huyo contractor, wacha nitafutie kazi nyingine, wacha nilete contractors wengine. So tumegawa Tumegawa hiyo barabara ndio itembee haraka. Tumesema badala ya kuwa one contract, wacha tubadilishwe iwe three contracts, ndio tuwe na contractors watatu, ndio barabara hiyo itembee haraka, si namna hiyo? So tumesema tutatafuta contractor mmoja kutoka Oda kwenda mpaka Bute. Na sikizeni, hii Jumanne inayokuja, Tuesday, ndio tunatangaza kandarasi. Tayari nimeweka pesa ya kwanza shilingi milioni 300 kutengeneza hiyo barabara. Kutoka tena Bute kwenda mahali inaitwa Garar, hapo Gurar kuelekea kule Wajir North, pia tunatangaza kandarasi ingine ndio iweze kutembea Tuesday. Na kutoka Kurar kwenda mpaka Danaba pia tunaweka kandarasi mwingine mpya, a different one. Hiyo barabara yote tuweze kukamilisha, kwa sababu tukiweka contractor moja atachukua muda mrefu. So tukasema tugawe mara tatu ndio hiyo barabara iweze kutembea haraka, na tumekubaliana na hawa viongozi. Mumeniambia pia kuhusu ile barabara tulitengeneza kutoka Laisamis kwenda Ngurunit. Tulitengeneza hiyo barabara lakini tulitengeneza low volume, sasa imeraruka raruka kidogo. So nitarekebisha hiyo barabara, nitaweka overlay. Nimeambia waziri wetu afanye hivyo. Alafu sasa kutoka Ngurunit kwenda wapi? Loyangalani, si ndio? Hey, lakini hii ya Loyangalani iko mbali bwana. Eh? Mutanikubalia nifanye step mbili, si ndio? Nitangaze another 50 kilometers kwanza, alafu niongeze hiyo ingine ifike Loyangalani. So pia on Tuesday tunatangaza hiyo kutoka Ngurunit, tuanze sasa kusukuma iende Loyangalani. Tutamalizia hapo katikati.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.